Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Watoto mnasema dua, mnajua kuna nini? Nyie vipi? Dua. Unajua kuna kina dada wengine hapa nikisema niwaamshe, namalizia shehe. Kuna kina dada wengine nikisema hapa niwaamshe, watuambie ni namna gani mtu anajitoharisha damu ya hedhi, itakuwa ni mtihani. Haki ya Mungu hapa itakuwa ni mtihani hapa. Haki ya Mungu itakuwa ni mtihani. Unajitoharisha vipi damu ya nifasi? Unajitoharisha vipi? Ndio unaona utakuta kina dada wengine wajinga wapumbavu wanaenda kwa mashehe, niogeshe, alafu shehe nali nakubali, shehe linanuia na wetu eti lishehe linanuia, alafu anayeoga hanuii. Mtihani sana. Tena nyie kina dada ndio utakiwa mwe, ndio maana utakuta majini hayawezi kuacheni kwa sababu chakula cha majini ni damu. Au unaweza kumkuta kidume kimeenda, limetoka huko mbio, limefika linachomoa mdudu wako, alafu inaupiga tu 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 tu, lishaufunika tayari, halina maji wala halina nini. Ni haramu mtoto wa kike au mtoto wa Kiislamu kwenda chooni bila maji, ni haramu. Tena hasa kina mama ni haramu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zile chembe chembe za najisi ya mkojo utaanza kuadhibiwa ukifika kaburini. Unachukua maji, unakwenda unasoma dua, unaingia chooni, unastanji, unatoka, alafu unachukua udhu. Haifai Muislamu kukaa bila udhu. Udhu unaweza ukaziwia uchawi, udhu. Na ndio maana mimi katika maisha yangu, wote wanajua, katika maisha yangu yote sikai bila udhu. Huwa sikubali kukaa bila udhu. Udhu ni kitu muhimu, very important. Udhu, usafi. Na kina mama tujitahidi sana, hasa kina dada zangu, jitahidini sana kuwa wasafi. Alislamu nadhifu fatanadhaf. Hivi dada wa Kiislamu, unaonaje ukipita sehemu unanukia udi, ubani mzuri mzuri, unaonaje? Inapendeza. Unataka kutoka, unazifukiza nguo zako, mashallah, alhamdulillah. Sio unapita na dela lako lina wiki, bange si bange, bwana yani mtu akikupitia, yani anaona afadhali usingempitia. Mnatutia aibu madada wa Kiislamu, wallahi wa billah. Na hivyo mnavyojua kuyavaa. Wewe Sharifu, ushaona wanavyovaa madela yao, analichukua hapo analichomeka kwenye nguo ya ndani, afu anajibinua hivi. Basi akitembea, alafu sasa upite kwenye anga zake, alafu mwambie dada umependeza, eh? Utasikia na uzuri umechangia. Uzuri umechangia wapi? Unatutia aibu. Alafu na madada wa Kiislamu lazima muwe makini, msizaezae ovyo. Mnazaa sana ovyo nyewe. Hapa nikisema Tuape, niwasimamishe kina dada ambao mmezaa bila kuolewa hapa mtihani. Mnaniangalia wote, mna vitoto tena vitoto vingine vinaitwa kijoji Paulo. Nyumba baba shehe, mama Amina, kitoto kinatoka kipaulo. We Paulo, hii we Paulo, nyumba ya shehe inatoka Paulo. Malake mnazalishwa alafu wanawasusa. Zalishwa zalishwa ovyo. Mnajua kwa sababu gani? Mnajua kwa sababu gani? Hamjui, na mngejua msingezaa ovyo. Mtoto wa Kiislamu unazaaje ovyo? Mtoto wa Kiislamu unazaaje? Kwa mpango gani kwanza? Ngoja nikuulizeni jamani, chakula cha kufunika na chakula kilichokuwa wazi, kipi ni kizuri? Cha kufunika. Yaani chakula kilichofunikwa ndio kizuri, hakijapitiwa na kitu chochote kichafu. Mnanielewa? Sina haja kutoa ufafanuzi. Hivi kuna haja ya kutoa ufafanuzi? Maana yake mtu anayejihifadhi na mtu asiyejihifadhi, yupi bora? Anayejihifadhi. Hata heshima anapata mtaani. Dada yule mashallah anajihifadhi, tatizo lake kuswali tu. Ukijihifadhi unatakiwa uswali, ufanye ibada ya swala. Mwanamke anaingia peponi kwa mambo matano, mambo mane: kufunga, kuswali, kujihifadhi na kumuheshimu mume. Mambo haya ukiyazingatia, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anakupeleka katika pepo. Lakini wapi? Nataka nikuombeni, nikuhusieni. Tunakuja kufanya dua, tumuombe Mola wetu yale ambayo tumeyazoea kuyafanya, basi tuachane nayo, tuseme inshallah. Yaani ukiona shehe hapa anasema jambo hilo halifai, achana nalo. Na kuna wasichana wengine hapa wazuri mashallah, mnapata waume wa kuwaoeni, lakini tatizo lenu familia zenu zina matatizo. Unaweza kuwa umeongea, namaliza shekhe, unaweza kuwa umeongea na mpenzi wako, mmeo mtarajiwa, mimi wallahi nimekubali unioe, kwa hiyo njoo nyumbani. Kijana anakuja nyumbani, analeta barua. Akishaleta barua sasa, sikiliza kazi inayokuja hapa. Baba na mama wanakaa kwanza, atakawapiga ubwabwa, barua imekuja kwa mtoto wao, sio mbaya. Sasa anaanza kuitwa mjomba, yuko Kibaha, bibi yuko Kibangulile, sijui kaka yuko Mbagala, sijui dada yuko Simanzichana. Wanakusanyika kama watu sita, wanaanza kujadili mahali, wanaanza kujadili mahali yako. Mahali ukataka shilingi ngapi mwenyewe? Milioni. Babu naye anatia 500,000, bibi naye anatia hela ya shuka 5, kaka naye hela ya vocha 500,000, mjomba naye sijui mlango wake mbovu 500,000. Milioni 1 inaangukia mpaka milioni 3. Yaani familia nzima wanaenda kujadili mahali ya mtoto haramu. Sikilizeni vizuri nyie wazazi nyie, haramu, maharamu. Nyie mnaenda kujadili mahali ya mtu, mnajua kwa anakokwenda, kazi anaenda kufanya, nyie mmeshachukua hela. Haya, wewe mjomba ushaenda kuchukua hela, jamaa linakesha, wewe utamsaidia? Maana kuna vijana wengine kipanda asubuhi alfajiri ile haliteremki mpaka swala swala, ndio naliona ti. Wewe ushachukua mahali yake. Nataka nikuulizeni, dhambi au sio dhambi? Mahari anachukua mwenye mahali. Ukiwa na mahali ndio unachukua mahari yako
Ili atoe mahari.
Ewa.
Si wa ndoa mtakazo. Kwanza, ndoa haitaki mwanamke apike, ndoa haitaki mwanamke afue, ndoa haitakiwi umnyonyeshe mtoto ukizaa. Hayo ni mambo ya Kiislamu. Unaweza kumwambia mume wako, mtoto nimezaa, tafuta mtu wa kumnyonyesha, mimi siruhusiwi. Uislamu unaruhusu. Wewe umekwenda kule una kazi moja tu. Mnanielewa? Mjanielewa? Na mwanamke yoyote ambaye wewe unafanya nini hapo? Shehe, subiri kwanza. Subiri kwanza, shehe atanania, subiri kwanza shehe. Na mwanamke yoyote ambaye amelala na mumewe, alafu mumewe akamtaka usiku katika shughuli ambayo wameridhia na Allah, alafu mwanamke yule akakataa, basi analaaniwa na malaika wa ulimwengu mzima. Ni madhambi makubwa tunayafanya, ndio maana utakuta tuna matatizo makubwa sana. Basi wale waliokuwa hawajui, umeshayajua, achana nayo. Tuseme inshallah, tuseme inshallah, tuseme inshallah. Mimi niombe Sheikh Sharif, kabla ya kupanda, kwanza leo tumpe dakika 3 huyu Sheikh Khalifa. Kuna mahali katoka kashapiga 9 tayari anakuja kwenye kifo. Kwa hiyo lao atoe mawili matatu. Akitoa mawili matatu kishafoke. Akitoa mawili matatu nani kapigwa pini? Hajapigwa pini, kajipiga mwenyewe. Kajipiga mwenyewe. Akitoa basi yeye sasa ndio atakukaribisha wewe. Alafu umependeza. Umependeza. Inshallah, umependeza. Unatakiwa upate wake wane. Kuna mtoto mmoja jana alikuwa ananiambia, shehe, nimekufa kwa Sharifu. Wamekufia wewe kijana. Nikamwambia kaongee naye. Tumsogeleaje pale pale, mnyang'anye mic, mwambie I love you. Mnyang'anye mic pale juu. Haki ya Mungu. We acha tu. Ukikuta mwanamke amempenda mtu, anavyompa story, ambia wallahi mimi nakupenda, silali. Wallahi tena mimi silali lakini nakuota. Eti halali, alafu anaota uongo. Wewe ulali alafu unaota, unaotaje bila kulala? Haki ya Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu nyinyi ametuombea kwa ajili yetu. Nataka nikuombe Sheikh Matasi, inshallah dakika 2 3 utawa
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi.